Naam, shule ya upili ya wasichana ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia vifo vya wanafunzi wawili kufuatia ripoti za sumu ya chakula. Samahani mpenzi mtazamaji, naomba kurudia taarifa hiyo. Shule ya upili ya wasichana ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia vifo vya wanafunzi wawili kufuatia ripoti za sumu ya chakula na maji. Jared Obere, mkurugenzi wa elimu magharibi mwa Kenya, ambaye alitembelea shule hiyo Jumatatu asubuhi, alisema Wizara ya Afya na madaktari kutoka serikali ya kaunti wanachunguza chanzo cha mkurupuko ugonjwa huo ambao ulisababisha wanafunzi 246 kulazwa hospitalini kwa wiki moja. Kulingana na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, tukio hilo si geni, kwani mwaka 2022 wanafunzi wawili wa shule moja wanasemekana kuaga dunia kutokana na kisa sawa na hicho.
We would want our children to learn in a safe and clean environment, and we also would not want them to miss their lessons for a long time. And so we've agreed that we are going to suspend learning for some time as we address the key issues that we strongly believe have led us to this.
And we want to take this early opportunity to send our heartfelt condolences to the families of these children. And we want to assure them they are in our prayers. The school is going to stand with them. The government is going to stand with them. We will stand with them as their elected leaders so that we make it slightly better to bear.